Ati nani ata win 2027? Mr. Speaker, ni kitu inakuwa very clear ya kwamba Raila alikufa vizuri na vitu zote za Raila alikuwa na support zote zimewin. Migori Youth imepanda league, Gor imechukua ikombe, Arsenal inachukua vikombe zote, Mr. Speaker, na William Samoei Ruto anarudia. Kwa hivyo wacha niongee haraka haraka niende watch Arsenal vile inachukua. Mr. Speaker, mimi nikiwa mdogo, nikiwa mtoto mdogo, kulikuwanga na ile ndege yenye ukiuliza direction, ati hebu nionyeshe kwa anti yangu, inafanya hivi, alafu inakuonyesha hivi, kwa anti yako ndio huko. Nataka kuambia watu wenye wamezunguka hapa, direction ya siasa, angalia Orengo. Mahali Orengo iko hapo ni mahali pa kutafuta form 34A. Si mnajua hiyo? Ukitaka tu kujua ile mahali inaenda kuposition, angalia tu mahali Orengo wako. Alafu Mr. Speaker, mimi nashangaa. Mimi nimesikia Mluya mwingine ameongea hapa, anasema ati sisi Wajaluo tunakuanga na umoja, dakika ya mwisho tutarudi pamoja. Ati Waluya wananga umoja. Si shida si yetu. Ni hao pia wawache kuzika watu na torch, Mr. Speaker. Walizika Jirongo na torch. Ndio inaleta hii shida yote, Mr. Speaker. Waluya ni watu ambaye walikuwa wameungana na kiongozi wao alikuwa ni nani? Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo venye Raila alikufa, sisi kama Waluya tumesema raundi hatufuati Wajaluo. Tunafuata Mluya wetu Oburu Odinga, kijana wa Nabongo Mumia. Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Mimi nasema hivi, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Ukitaka kujua kuangalia mahali naenda opposition, angalia Wajaluo, Mr. Speaker. Umejua sisi ndio tumetuma Wajaluo kwa sababu pesa yetu mingi imepotelea hapa juu, Mr. Speaker. Ukiona mahali Songa Songa anataka kuulia mtu, hiyo ni opposition direct. Kwa sababu tangu azaliwa hajawahi pitisha president. Sasa raundi atapatisha. Mimi 2022 nilikuwa mjane, nilienda kwa Ruto. Yeye hajapitisha president. Tangu azaliwe hadi leo baba yake hakupitisha. Kwa sababu babu yake alikuwa anapigia baba ya Raila Amolo Odinga. Songa Songa pia amechukua ile laana, yeye pia ameingia kwa laana. Mr. Speaker, ukitaka kuangalia hii maneno inaenda kwa opposition, Mr. Speaker. Angalia hata kwa hii bunge wenye wana support one term, Mr. Speaker. Mtu kama Yesu leo ni mtu wa kupea direction. Pastor mwenye mwacha kanzu amerudi kwa siasa, Mr. Speaker. Huyo ni mtu anaenda kwa opposition direct. Ndio hata malaika wa mbinguni imekataa. Vitu za Kaisari wachie Kaisari. Si ndio wanasiasa. Wewe tuwaambie Bwana asifiwe. Tutaelewa, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi nawaambia, Mr. Speaker, mimi kuna watu hawezi nipea direction kwa hii bunge. Mtu kama Kidero Jasuba, Mr. Speaker. Hajawahi pitisha mtu yoyote hata MCA. Hata yeye mwenyewe hajawahi simama prefect shule. Hana mbegu yoyote ya leadership, Mr. Speaker. Umejua, Mr. Speaker, mimi nawaambianga hizi vitu mnachukua kama joke. Mimi naongeanga hizi vitu, Mr. Speaker, mnachukua kama jokes, Mr. Speaker. Ukiangalia watu ni watu ambao hawana mbegu. Angalia William Samoei Ruto, kwa nini nasema atarudia? William Samoei Ruto alikuwa prefect akiwa nursery, alipata. Akasimama prefect akiwa class 2, alipata anapost. Kwanza mwenye alikuwa amesimama naye alipiga ngumi mbaya sana. William Samoei Ruto alikuwa mpaka nini iko shule, head boy. William Samoei Ruto tangu atoke shule, viti zote zenye amesimama amewin zote. Rigathi Gachagua tangu azaliwe, kiti ya kwanza kuwin ni hii kiti yake ya DO ya kupiga watu na rungu. Alafu mnasema Rigathi Gachagua atakuwa president. Jameni, kwani nyinyi mko wapi? Sasa gold watu wa Waluya wanachimba gold huko huko nini?
Speaker, time yawa.
Order, my friend. Sasa hii Waluya wanachimba gold huko Ikolomani. Unapata mtu wa Ikolomani yeye kwa bunge la Mwenja Karanda anasema Ruto hajapewa watu kazi. Si uende uchimbe gold huko kufe kama unatafuta. Mjaluo pia, Mr. Speaker, ametoka huko Nyanza, sasa hii reli inapita mpaka kwetu, Mr. Speaker. Mimi sasa hii napenda kupewa pesa ya reli, naenda kununua shamba Kirinyaga. We bado umekaa hapa hata una nyota, reli huwezi pita kwenu, we unapiga kelele Jacaranda. Mr. Speaker, hizi kelele unaona hapa, hii ni yote ya Mr. Speaker. Point number 2, Mr. Speaker. Point number 2. Mr. Speaker, baada ya kobisi. Mr. Speaker, baada ya kobisi, Mr. Speaker. Baada ya kobisi. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Kwa wale watu wenye wanafikiria Rigathi Gachagua atakuwa president, msituletee shida hii Kenya, Mr. Speaker. Mimi nashangaa, Mr. Speaker. Ati mtu mwenye kwanza ninataka kuambia IEBC, before upige kura unapimwa akili. Unapimwa akili. Inaweza kuwa watu wanakuanga na akili mbaya, Mr. Speaker. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Mimi naomba Ruto akisharudi term yake ya pili apitishe apeleke mswada kwa bunge ifanyiwe amendment kwa constitution yetu ili development yote itoke kwa national government. Mr. Speaker, hata choo ikitaka kujengwa kwa constituency yako ni Ruto anakuja kujenga. Mimi najua Ruto ananipea kazi, choo ikitaka kujengwa Mount Kenya, Mimi ndo nitakuwa na tumbo. Nitajenga choo imekaa hivi, Mr. Speaker. Kwa sababu Mr. Speaker, hao ndio watu wamekula pesa yetu. Na mimi nashangaga mtu akisema hapa ati pesa hakuna Kenya. Pesa kuna Kenya aje na Mkikuyu alishaniamukia kuniendea Muthurwa. William Samoei Ruto, chukua pochi la biashara, weka Githurai 45. Kikuyu akitaka kuingia Nairobi, anaweka 1000 akipiga sana.